Napika mkate mtamu wa nazi ambapo utatumia mafuta ya kupikia robo kikombe, tui la nazi kikombe kimoja, sukari vijiko 5 vikubwa vya chakula, maziwa ya unga vijiko 4 vikubwa vya chakula, hamira pakiti moja, yai moja, chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai na unga wa ngano vikombe 3.5. Nimetumia vikombe vya chupa ya chai. Kwa hiyo tutaanza kwa kuweka tui la nazi kwenye bakuli, alafu tutaweka chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai, sukari vijiko 5 vikubwa vya chakula. Huu ni mkate mtamu, nasisitiza tena. Tutaweka na mafuta, alafu utaweka hamira. Hamira utaiumua pembeni kwa maji ya uvuguvugu pamoja na sukari kidogo. Utaweka na yai, alafu utaweka na maziwa ya unga. Utakoroga pamoja. Hakikisha unapokoroga mchanganyiko huu yai lichanganyike vizuri. Ni kitendo cha dakika 2 hadi 3. Baada ya hapa sasa utaanza kuweka unga. Unga hakikisha umechekecha, usitumie ambao hujachekecha. Kwa hiyo utaanza kuweka unga polepole huku ukiendelea kukanda. Nia hapa ni kuhakikisha kwamba unga hauzidi. Kwa hiyo utaendelea kuweka huku unakanda, na ukiona unga umekuwa mchache, mchanganyiko bado uko teketeke, ongeza unga. Ila unga pia unaoongeza hakikisha umeuchekecha, sorry. Hakikisha na wenyewe umeuchekecha, usiweke tu hivyo hivyo bila kuchekecha. Sababu kuna wakati unga unakuwa na uchafu. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako, kukiongeza polepole. Na ikitokea basi umeweka unga mwingi ambao umezidi, utachukua tena tui la nazi. Utachukua tena nazi, usiongeze maji. Utachukua tena tui la nazi, utakuwa unaweka kidogo kidogo huku ukiendelea kusukuma. Huu ni mkate mtamu ambao unaweza ukaliwa na juisi, unaweza ukala na chai, kitu chochote, kama hata snack, ni mzuri sana. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako. Hapa kwangu maji yalizidi, kwa sababu unga ninaotumia unakunywa maji faster, huu unga wa PPF. Kwa hiyo naendelea kukanda huku naendelea kuongeza kidogo kidogo. Siri ya kutopata unga ambao unga kuzidi ni kwamba unachota kidogo kidogo huku unaendelea kukanda. Kwa hiyo utakanda kitendo cha dakika 8 hadi 12, kuhakikisha kwamba unga wako umekuwa laini mkononi. Yaani lazima utauhisi tu umekuwa laini mkononi. Utabaki kama unakunatia kwenye vidole mikono kidogo, lakini haubaki kwenye mikono. Na ukibonyeza unakuwa unarudi juu. Hapo unajua sasa mkate wangu sasa uko tayari kwa kuacha uumuke. Utapaka mafuta kwenye chombo ambacho utawekea ili unga uumuke mpaka chini na pembeni, alafu utauacha uumuke kwa muda wa dakika 40. Baada ya dakika 40 utaukanda tena ili kutoa hewa. Alafu kama una muda, baada ya kukanda tena hivi unaweza kufunika tena kwa dakika 20 ili uumuke mara mbili. Ni vizuri unga wa mkate ukaumuka mara mbili. Baada ya hapo sasa utaanza kukata madonge yako kwa ajili sasa ya kuweka shape mkate. Na chombo ambacho utahokea mkate kipake mafuta, lakini yasiwe mafuta mengi, kipake chini na pembeni, ila yasizidi. Chombo chochote utakachookea, kama ni zile tin, kama ni sufuria au tray za kwenye oven, basi hakikisha una nani. Hata kama unatumia jiko la gesi au la mkaa kupikia mkate, hakikisha unafanya hivyo. Kwa hiyo utasukuma mkate wako, usiwe mwembamba sana wala usiwe mnene sana. Na utazungusha namna hii. Kisha unga wako sasa hapa, donge lako liko tayari kuwekwa kwenye baking tin yako, ili sasa uumuke kwa mara ya tatu.
Au kama hauna muda mara ya pili. Kwa hiyo tutaacha kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 kabla hujaweka kwenye oven, hakikisha unaupaka tui la nazi kwa juu, na utaweka kwenye oven moto uwe ni 180, na hakikisha umeshawasha kabla hujaweka kwenye oven, ila moto uwe 180, na utapika kwa muda wa dakika 20 hadi 25. Utakapoiva, ukitoa mkate upake Blue Band kwa juu. Upake Blue Band kwa juu ili isikauke mapema. Na hivi ndivyo mkate wako utakavyokuwa ndani. Ni mlaini na ni mtamu sana.